Tunahitaji mfumo wa usafiri unaosaidia Tanzania kuwa na uchumi wenye ushindani, viwanda, biashara na uhusiano mzuri na masoko ya kikanda na kimataifa. Usafiri haupaswi kusubiri uchumi ukue. Usafiri wenyewe lazima uwe kichocheo cha ukuaji wa uchumi nchini. Ndugu Mwenyekiti, ningependa pia kusisitiza umuhimu wa utafiti. Utafiti unaofanywa usiishie kwenye makabrasha, machapisho ya kitaalamu au kwenye mikutano ya kimataifa. Utafiti unatakiwa utusaidie kutatua matatizo halisi yanayotukabili hasa kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji. Utusaidie kupunguza gharama za usafirishaji, utusaidie kuboresha ufanisi wa bandari na meli pamoja na reli zetu, utusaidie kuongeza usalama wa usafiri hapa nchini, kutumia teknolojia mpya na kujenga miundombinu inayoweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta zote za usafiri. Tunaendelea kujenga reli ya kisasa SGR, kuboresha bandari, kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania, kupanua mfumo wa mabasi yaendayo haraka, kuboresha barabara pamoja na kuendeleza usafiri wa majini na uchumi wa buluu kwa ujumla. Lengo letu si tu kujenga miundombinu pekee, tunataka kujenga mfumo mmoja wa usafiri uliounganishwa ambapo reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege na usafiri wa majini vinafanya kazi kwa ufanisi kama alivyosema profesa hapa muda mchache uliopita. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kuimarisha Tanzania kuwa kitovu muhimu cha usafirishaji na usafiri katika Afrika Mashariki, Kati na Kusini.
This year's theme is towards smart, green, integrated and resilient transport and logistics for seamless connectivity and trade facilitation. Reflects the direction in which the transport industry is moving. It calls upon to generate innovative, research-driven solutions that will shape the industry for sustainable and resilient transport systems capable of supporting economic growth, regional integration, and global